Miti yenye maumbile ya ajabu duniani. Nikukumbushe tu usisahau kulike, kucomment na kubonyeza button nyekundu iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification za video zetu kila zinapotoka. Kama wahenga walivyosema, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Leo hii kukawa na maajabu mengi sana duniani, na hili nalo ni mojawapo kati ya maajabu makubwa sana yaliyowahi kutokea hapa duniani. Vipo viumbe vingi sana ambavyo ni vya kushangaza, vya maajabu, vyenye miujiza sana. Wapo samaki waliofanana na binadamu, wenye sura kama binadamu. Katika pitapita zangu za hapa na pale, nikakutana na kitu kimoja cha ajabu sana. Nikaona sio mbaya kama nikishare na wewe mtazamaji. Inasadikika ipo miti ambayo ina maumbile ya ajabu sana na ya kushangaza sana. Mojawapo ya miti hiyo ni miti ambayo ina mwonekano na maumbile kama binadamu. Miti hiyo ni miti iliyowaacha mdomo wazi watu wengi sana duniani, huku ikiwaacha na maswali wakijiuliza ni nini, inatokana na nini, lakini wote maswali yao yalikuwa hayana majibu, kwa sababu majibu ya maswali hayo yote anayo Mwenyezi. Kama una maoni yoyote juu ya video hii, ushauri, mawazo, basi usisite kucomment hapo chini, ukatoa mawazo yako, ukatoa mchango wako ili nasi tufanyie kazi. Nimeamua nikuletee video hii fupi kukujuza hiki kidogo nilichojaliwa kukipata. Miti hii ni miti ambayo inapatikana nchi chache sana duniani. Mojawapo ya miti ya aina hii inasadikika inapatikana katika msitu mmoja, msitu hatari sana duniani unaofahamika sana kwa jina la msitu wa Amazon. Ndipo inasadikika baadhi ya miti hii yenye maumbile ya ajabu kama haya, yenye maumbile baadhi ya viungo vya binadamu, inapatikana katika misitu hiyo. Nikukumbushe tena, kama wewe bado hujasubscribe katika channel yetu, basi usisite kusubscribe katika channel yetu ya Vibe Story, na pia baada ya hapo bonyeza kikengele ili uwe wa kwanza kupata notification za video zetu kila zinapotoka. Nikushukuru wewe uliyechukua muda wako mfupi huu kwa ajili ya kutazama video yetu. Mungu akujalie popote, chochote utakachokifanya, basi awe pamoja nawe. Asanteni.